Impact positive moja kwa moja kwamba uone mchezaji ameingia anakuja kuleta mabadiliko, si ndio? Kosi muda mwingi alikuwa anakaa nyuma na kuishambulia Young Africans kwa mashambulizi ya kushtukiza. Unaye nani mwenye kuleta ubunifu kwenye eneo la ushambuliaji kuwafanya kosi wafanye makosa, ambapo leo wamekuja kupunguza makosa. Unanipata vizuri? Kwa hiyo katika hiki ambacho Yanga amekipata kwa leo, kocha wa Yanga amewadhulumu wanachama na washabiki wa Yanga leo hii.
Amewadhulumu.
Amewadhulumu. Yanga haikudeserve kushinda ushindi mwembamba leo. Utabisha kwa ushabiki kwa sababu hujui mpira. Ila chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Unabisha njoo kwenye maiki.
Kwa kile unataka useme kwamba Chama pengine anastahili muda zaidi Yanga zaidi ya hichi kinachotokea hivi sasa.
Hapana, Chama hajaenda Young Africans kujifunza. Unanipata vizuri? Chama ameenda Young Africans yuko full package. Sisemi kumpigia debe kwamba acheze dakika zote, lakini namna ambavyo game unavyoiona, mimi sikuona haja ya Chama kucheza dakika 2 kwenye game ya leo. Ndio maana nasema Hamdi yeye ni kocha, ila leo amewadhulumu wana Yanga
Kwa kutomwanzisha Chama, kumpa nafasi ya kucheza muda mrefu.
Yaani kutompa game time kwa sababu Young Africans walimiss creativity tu kwenye finishing. Unanipata vizuri? Yaani mpaka unaona wana Yanga wanaimba, yaani kuona washabiki wanaimba mchezaji fulani, maana yake benchi limefeli kwenye game husika.
Sawa, baada ya mchezo huo wana kibarua dhidi ya Kamikati Azam FC ambao wametoka kujeruhiwa dhidi ya Singida Black Stars.
Yeah.
Tunakwenda kuitazama game namna gani?
Of course Azam imekuwa na mechi ngumu sana inapokutana na Young Africans. Ni ukweli usiopingika. Lakini kwenye mechi za kawaida Azam inakuwa kama suli ya mwenge, katikati kuna shimo. Suli ya mwenge katikati kuna shimo. Sasa Azam FC wana kila sababu ya kuweza kuiheshimu Young Africans. Ukweli usiopingika waliifunga kwenye mechi iliyopita, lakini ninaona kabisa kwamba ni mechi ambayo kwa Azam itakuwa ngumu. Sitegemei kuona kwamba Young Africans itafungwa mara mbili, licha kwa Yanga na wao hawataki kuingia na matokeo mfukoni. Wakienda kichwa kichwa Azam kwa namna ambavyo alivyo. Kumbuka Azam ni timu ambayo haitaki ubingwa wa Tanzania. Ni timu ambayo imekuja kuzurura tu.
Kuzurura.
Kuzurura tu. Wale Azam timu mbovu, bidhaa bora basi. Ndio kweli sio pingika.
Lakini leo tumeshuhudia injury mbalimbali kwa wachezaji wa Yanga pia, Aucho akiwepo leo kupata injury na kuomba kutoka Kibabage.
Yeah.
Hiyo haiwezi kuelekea kwenye mlima mkubwa dhidi ya Wakamikate.
Moja kati ya kitu ambacho mbali na mechi hiyo, katika kitu ambacho uongozi wa Yanga unatakiwa kukifanya kwa hivi sasa ni kumpata kiungo mbadala wa Dr. Khalid Aucho. Hao wengine wote mapambano ya utangulizi. Hawana ubora wa kumfikia Aucho. Amini ninachokwambia. Unakuja kuona Aucho kutoka, timu inakosa utulivu katika eneo zima la midfielders. Aucho anatumia mguu mmoja kwa asilimia kubwa, lakini ana ubora mkubwa sana wa kuachia pasi kwa wakati. Mudathiri ni mchezaji mzuri, lakini changamoto yake ni kuachia pasi kwa wakati. Unanipata vizuri? Na iende kwa nani? Sawa? Yaani ni wachezaji ambao wana harakati nyingi kuliko mipango mikakati ya maana, pamoja na Dr. Khalid Aucho. Ila utaona ubora wao kama Dr. Khalid Aucho yuko kiwanjani kwa asilimia kubwa, lakini kimsingi unaona kabisa wana changamoto. Sawa, Duke Abuya pamoja na Mudathiri Yahya ni wachezaji ambao wana changamoto katika eneo zima la kiungo. Hivyo basi Young Africans wana kila sababu ya kuweza kupata kiungo namba 8. We bisha, ila kiungo namba 8, kiungo namba 6 mwingine. Ukimtazama Dokta, yes, yani mwili unataka akili haitaki. Sawa? Lakini ubora aliokuwa nao hakuna kiungo ambaye akamfikia pale Young Africans. Na ndio maana akitokea unaona kabisa kuna pengo. Maana yake nini? Lazima Young Africans waingie sokoni. Ila we bisha. Ukibisha unaishia tu makundi tena.
Sawa.
Ambokile amezungumzia ubora wa Khalid Aucho hapo, lakini leo kama kapata injury, kama atakosekana katika mchezo dhidi ya Azam, unaona Yanga kufanya vibaya?
Of course sio moja kwa moja kufanya vibaya, lakini kama Yanga itamkosa Dokta, na hata hivi pia sikutegemea kuona moja kwa moja kwenda kwanza katika hii game kwa sababu alikuwa na majeraha ya muda mrefu sana. Maana Young Africans au benchi la matibabu ya Young Africans ni kama wamesababisha kidonda kwa Dr. Khalid Aucho, na hii mechi kuelekea Azam ni kama wamejitafutia majanga zaidi, kwa sababu Dr. Khalid Aucho she, ile ni mashine, ile ni mashine. Kwa kukosekana kwake kimsingi, kama atakosekana ni bonge moja la pengo. She, kiungo mwenye ubora mwenye kutumia akili nchi hii ni Dr. Khalid Aucho. Ndio maana nasema Yanga lazima waingie sokoni, ila ukibisha litakukuta jambo.
Chuma cha Mjerumani kwa hapa ndani tunaelekea kwa kuhitimisha msimu.
Ndio. Yeah.
Mbadala wa Aucho, unaona Yanga bado wanaweza kugonga hodi, ni sehemu gani ambayo wanaweza kumpata mbadala wa Aucho?
Tanzania amna Yanga waende nje, hakuna kiungo nchi.
Unapoona Umuone mbadala wa Aucho hapa ndani?
Nani unamchukua? Nani? Namba 6? Hakuna.
Nani unamchukua? Nation mtafungwa kila siku. Nani unataka? Unamfananisha na kiungo gani mzawa Mtanzania? Nitajie. Shua boy. Subutu yako hamna. Nani unataka wewe? Ah, nitajie yuko Simba mzawa.
Mtu anasema sema
Kagoma hamna. Hamna. Yusuf Kagoma hawezi kumfikia Dr. Khalid Aucho hata kidogo. Kiungo namba 6 nchi hii mzawa wa kumfikia Dr. Khalid Aucho hamna.
Nungu nungu kaingia kachemsha.
Tutamalizana Almasri na swali la Almasri.
Sikiliza, nungunungu sio kiungo mkabaji halisia.
Auoni sasa kama Mtasingwa anaweza kucheza pale
Nisikilize wewe, Mtasingwa ni nani?
Adolfu?
Hamna mchezaji pale. Huo ndio ukweli usiopingika. Ni maneno makali lakini ndio ukweli.
Kwa hiyo hata Akamiko pale asogee
Nisikilize, Akamiko Azam kafanya nini? Akamiko naye deserve kucheza Yanga Afrika. Nisikilize, Yanga ibidi ende nje kutafuta kiungo namba 6. Tena watulie kweli.
na watumie pesa.
Watumie pesa kweli kweli, wafungue mzigo. Kiungo namba 6. Kiungo namba 6. Kumbuka mwanzo alikuwepo yani Kibangala. Walikuwa wanacheza na dokta pale kuna time, si ndio? Kwa ubora mkubwa sana. Unanipata vizuri? Anibite na 48 49 itokea pale kama sokosea.
Ya, ndio.
49.
Baada ya kutoka pale wote kuna kiungo kama wale. Akamiko wa kawaida sana. Huyo Mtasingwa si Mtasingwa si mnasema bado tena Yanga wasisubutu kwenda kuchukua huyo mchezaji.
Mtasingwa.
Hilo ni anguko. Hakuna mchezaji.
Ambokile kesho kutwa ni Simba dhidi ya Almasri.
Yeah.
Unaona Simba watakuwa ana mchezo wa aina gani dhidi ya Almasri?
Nadhani ili Yanga amini Simba iweze kushinda kwenye hiyo mechi, cha kwanza inabidi icheze kama Yanga Africans ambayo kwenye ligi kuu kwa hivi sasa. Yanga ukiwachukulia poa kwa sababu wako ndani litakukuta jambo. Unalipata vizuri. Kwa ili Simba Sports Club iweze kufuzu, cha kwanza kuongeza umakini na kwenda kucheza mpira na si kuchezea mpira. Ukiangalia mechi iliyopita ni kwamba Simba walikuwa wanachezea mpira, walikuwa wacheze mpira. Al Masry walikuja kucheza mpira. Na ndio maana wakaacha Simba wacheze wanavyotaka wao. Jamaa wakiangalia, unajua Al Masry wametupa tabia zote za kucheza kinockout. Simba wametupa mwendelezo ule ule wa kucheza kitoto kwenye knockout. Sasa hii mechi naamini itakuwa na vurugu nyingi sana nje ya uwanja. Wewe subiri uone.
Ambokile, ningependa kujua ufafanuzi wa kuchezea mpira kucheza mpira ukoje?
Ndicho ambacho amekifanya Simba. Simba walikuwa wanachezea mpira kwenye maeneo sahihi. Kuna wakati unajiuliza kwa nini Ateba kakosa goli? Yupo kwenye impossible angle, sio kwa bahati mbaya. Unanipata vizuri? Licha kwa sometimes quality inakwenda kuamua. Unanipata vizuri? Ifike mahali tuheshimu. Kwa nini Yanga ilifika finali? Leo Yanga na mshambuliaji ambaye anasumbua ligi ya kwanza barani Afrika. Wale watu walifanya utafiti kumpata mtu kama yule. Unanipata vizuri? Simba alikuwa na MK14, Meddie Kagere na Mungu apate namba. Misri atacheza. Unanipata vizuri?
Ambokile, una Ateba, una Mukwala, unaanza na nani kwenye mechi ya
Ya, kimsingi Bausa anazingua Ateba kwa kiwango kikubwa. Ni mchezaji ambaye ana changamoto katika wakati timu inapokwenda kushambulia katika kuweza kukaa maeneo sahihi inakuwa ni changamoto. Sasa inategemea kama Al Masry watakuja kuwafanya Simba waanze kujuana leo kama mechi iliyopita. Manake Al Masry waliwa disorganize Simba, yani Kagoma mjui ngoma, pasi zinapotea. Unamwona Ateba mjui ya ua. Kwa kama likitokea hilo tena sitaki lawama. Wanipata vizuri. Lakini kimsingi at least kidogo kwa Dese Mukwala kuna kitu ambacho anacho kwa sababu amecheza dakika chache amemzidi Ateba. Msiba huo. Ateba ambaye amecheza dakika nyingi kuliko Mukwala. Nini maana? Kuna kila sababu Simba bado wataendelea kujenga kikosi, ukweli usiopingika.
Bwana Chuma, tumeona wazee wa Simba wakihanikiza kwamba meneja uwanja achukue likizo.
Yeah.
Sasa hii inaashiria nini?
Achukue likizo, wao wamemwajiri au inakuwaje?
yaani hawamtaki,
Wao wanataka achukue likizo, hawamtaki meneja uwanja, anasumbua mahakama.
na wakifungwa meneja uwanja atakuwa anahusika.
Nadhani haya mabifu yote yanayoendelea, tumtaki meneja na kikosi kibovu. Unalipata vizuri? Kama una kikosi bora, nisikilizeni. Kama una kikosi bora, huwezi kwenda kumwataki meneja. Unalipata vizuri? Yanga kwenye mashindano haya mepesi iliburudisha Waafrika nje na ndani. Ulisikia wamesema kwamba tumtaki meneja? Hakuna. Maana yake nini? Kikosi chako ni kibovu. Wewe kama una kikosi bora, mwambie meneja afunge milango, afunge wakati wa game. Mnakwenda kucheza tu. Unanipata vizuri? Alafu haya ni mambo ya kishamba.
Wanipata vizuri? Kwa timu ambayo tunaamini imekuwa imepata experience na exposure, yanapokuja mambo kama haya, hii ni aibu katika mpira wetu. Umtaki meneja umwajiri wewe, uwanja wako ule.
Uwanja wa serikali.
Haiwezekani. Ni mambo ya kishamba kabisa. Yaani itegemea ni hawa wanakuwa sambamba na meneja. Wanipata vizuri? Haya, wewe unataka ukaingize nini? Mbuzi tena au inakuwaje? Manake tuele, manake hizi ni dalili kwamba hapa hii mechi wataka waifanyie hujuma. Kama una kikosi bora utacheza muda wowote.
Hujuma kwa maana ipi chuma cha Mjerumani?
Sijui. Kwa nini unataka kumtukana meneja? Meneja anahusika nini? Yeye ndio mwamuzi. Haiwezekani, ni mambo ya ovyo kabisa. Yaani sikutegemea Simba leo kuanza kupiga kelele habari za waamuzi, amini za mameneja. Ya nini? Alafu wale wazee wanakujaje kuongea? Wanipata vizuri? Tunaambia hii klabu ni mfano wa kuiga kwenye masuala mengi ya kiuongozi. Haya, wale wazee wanaenda kuongea nini? Unanipata vizuri? Na bado watu wengine wanaongea ndani ya klabu ya Simba, huwezi jua huu ni Ahmed Ally au ni nani? Yaani kibarua cha Ahmed Ally kimevamiwa.
Kina watu wengi.
Kina watu wengi, kila mmoja atoa taarifa za klabu. Sasa Ahmed Ally anafanya kazi gani? Ambaye ni afisa habari wa klabu. Maana nini? Hii ni shame. Mimi nitamani kuona kwamba kama anasema kwa Mkapa hatoki mtu, wao watulie. Walipata vizuri. Almasi anakuja, watulie, waje watuonyeshe soka safi kwamba tunafuzu kibabe.
Na kashafika Almasi tayari.
Unanipata vizuri? Lakini haya chokochoko za mameneja, astafu, sio aombe likizo. Nyie mmemwajiri, nyie wazee. Wamemwajiri yule meneja. Haya ni mambo ya aibu. Alafu kuja kuona shabiki wa Simba na enjoy haya mambo. Sikutegemea, nilitegemea kuona wana Simba kwa hivi sasa. Baada ya Yanga Africans kwenda fainali kwenye mashindano mepesi, wao kusema hii klabu inabidi ilete ubingwa. Leo wote wamekaa kwenye mfumo wa siasa nusu fainali, mambo ya kishamba. Haya inabidi walete ndoo. Simba kujitofautisha na Yanga ni kuleta ubingwa, sio nusu fainali. Medali wana Yanga wanazo.
Tupokee ubingwa hapa.